Lakini la kwanza nikujulisha kwamba mimi naitwa Malik Hamad Hamisi, ni mtu wa Jonwe, tuko shehia ya Ole. Mradi huu uliletwa na Umoja wa Ulaya, wakaja wenzetu wa kilimo hawa hapa, wakatupa mashauri na maelekezo na kutuhamasisha kwamba tuingie katika mradi wa viungo. Bahati nzuri Ole tulipata miradi mitatu. Tulipata mradi wa matunda mapapai, tukapata passion, tukapata na migomba. Sisi Jonwe tukabahatika kupata papai. Kwa hiyo baada ya hapo kutuhamasisha, tukaanza na shamba darasa. Kwa shamba darasa ndilo iliyotuongoza mpaka tukafikia hapa. Kwa hiyo baada ya shamba darasa, kule tuna shamba darasa na huku tunaanza matayarisho ya shamba. Tunachokipata kule tunakitupa huku.
Taaluma.
Taaluma. Tukafika hatua ya kufyeka kwa sababu ilikuwa ni pori. Kwa nguvu zetu na nguvu za ziada za kutoa pesa. Baada ya kufyeka tukaanza kukakata. Kwa sababu kukakata nafikiri wengine wanaelewa. Kwa sababu wataalamu walituambia kwamba tusipige matuta au tusipande bila ya kukakata. Kwa hiyo ardhi hii tukaikakata yote kwa kutoa pesa na nguvu zetu tukakata. Baadaye tukapigisha mashimo kwa sababu ardhi ilikuwa ni ngumu sana, hatukuweza kupiga mashimo sisi wenyewe. Kwa hiyo tukawapa watu wakatusaidia. Baada ya hapo tukamwita mtaalamu yule akatupangia pangia hapa, na tulimwita mtu wa nje, hatukumuita mtu wa ndani kwa sababu wajua tena hali wataalamu wetu ni kidogo tulionao. Kwa hiyo tukamwita mtu wa nje atufanye kazi huku huku kilimo, kwa akatusaidia kutusetia na kila kitu. Kwa bahati tukwenda hivyo hivyo kumaliza kule shamba darasa. Mwezi wa 11 tukaanza nasari. Mwezi wa 12 tarehe 8 tukaanza kupanda hapa.
Kisha kidogo.
Sawa. Katika kupanda ndo tukaendelea hivyo hivyo, kwa sababu walitueleza wa viongozi kwamba tutumie pahala ambapo ni pahala pa kuweza kupata maji. Maji tuliyotegemea ilikuwa ni mto ule pale. Pana shimo kubwa pale, maana huu ni mto. Lakini baadaye ikafikia hatua tukafeli, maji hayapo tena. Maji hapana, lakini miti ni mizuri, yaendelea kuwa mizuri. Ikafikia hatua sasa maji hatuna, tufanye nini? Wenzetu wakakata lama hapa kina mama. Akasema hali hii ishakuwa ngumu, maana sisi tushachoka sana, maji ndio hayapo. Sasa kimuktasari ni kwamba ikabidi mimi nichukue hatua iliyokuwa ni ya ukubwa kabisa. Nilikuwa na sanda yangu, maana sanda ni ng'ombe. Tuita sanda huko. Nasikia na sanda yangu. Ikabidi ule ng'ombe nikapiga tathmini na watu hapa, wakanambia maji unaweza ukapata. Kwa hiyo ilibidi ng'ombe nimuuze, pamoja na kwamba wengi wanilaumu kwamba uuza ng'ombe kwa papai. Hata watoto wangu wakalaumu, lakini nikasema basi. Kwa hiyo tukapata mipira roli 3 kwa 450,000. Tukapata kuchimbiwa misingi ni timu ya mpira kwa sababu ardhi ilikuwa ni ngumu kaskazi. Tukatoa tena 150,000 kwa ajili ya mafundi na vifaa. Na tukatoa pesa kwa Wizara ya Maji. Ikawa ile 800,000 isha malizika. Sasa nikaona hawa wenzangu wasinikimbia, nifanye nini? Nikaona hii nafasi iliyoko baina mpapai na mpapai ni tulisema kama ni mita 3 ile pale mnaona. Kwa hiyo tukasema tufanye mambo mengine. Kwa hiyo ikabidi tukatia tungule.
Kwa kufupisha muda.
Basi tutapata angalau sabuni, tutapata angalau sabuni na sukari ya kina mama hawa.
Intercropping.
Kwa hiyo tukaenda zetu hivyo hivyo mpaka sasa hivi alhamdulillah. Lakini ni sio mwezi wa fadhila, mbegu tulipewa vile vile na mbolea tukasaidiwa. Kilio chetu kikubwa ni maji, kwa sababu maji yenyewe ndio ni kama hivyo. Utiaji wa maji watusumbua. Tukitia maji mheshimiwa, kuanzia asubuhi saa 1:30 tunamaliza saa ngapi? Saa 7. Ila sio yote, ni kipande kimoja tu. Watu wawili wakamate mpira, wakishakamata mpira mtu mmoja atilie maji. Hatuwezi kuitilia yote kwa siku moja. Kwa hiyo kilio chetu kikubwa ni maji. Na kama tulipata maji hata pale saa hizi ingekuwa tayari tushapatayarisha, lakini hali ni hii hapa. Kwa hiyo walikuja, bosi, mlikuja.
Tulikuja ndio.
Na
Kuzungumzia swala la pamoja na ziara, lakini swala la maji.
tukaambiwa kwamba.